من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ثم صلاته وسلامه على المصطفى الأمين محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من يريد yana ushabiki mkubwa bila ya mtu kutazama hali yake katika mambo hayo ya kisheria. Ikafika kila mmoja kuamua kulisemea vile anavyojisikia akalisema. Nahyun an dhiddihi. Kisheria, amri inapokuja kwa jambo lolote lile, tafsiri yake amri hiyo ndiyo ya jambo hilo, na wakati huo unakatazwa kufanya kinyume chake. Sasa Allah anaposema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekuweka juu ya sheria, fuata sheria hiyo. Underline, amri ipo hapa katika neno fattabiha, ndiyo amri. Malam kufuata sheria nyingine, bali aendelee kushika hiyo. Kwa nini? Taniwia radhi, inawezekana kuna maeneo kidogo, kuna wengine nitawaacha acha, lakini tuvumilie. Kuna mahala tutakwenda pamoja na kuna mahala wengine kidogo watasimama, watasinzia, tutakutana mbele, tuvumiliane mpaka tutafika. Sawa. Fattabiha, fuata sheria. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Si ndivyo twaambiwa hilo. Ikiwa sura ndiyo hiyo, tuna haja ya kujua masadiru tashrii, kwa sababu tunatakiwa kufata sheria. Chimbuko za hukumu za kisheria, sheria yaenda kuchotwa wapi? Jambo limegawanyika, na nitapita sehemu moja tu kutokana na muda. Mahala zinapotoka hukumu za kisheria, ala ikhtilafi ulama, kuna wanaosema zipo 11 na kuna wanaosema zipo 10, na mimi nitapita sehemu moja katika hizo 10. 4